Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi kwa majina ninaitwa Happy Matthews Joseph Njungani, ni mwalimu wa kwaya, lakini pia ni kiongozi na ni katibu wa parokia. Basi nipende sana kuwakaribisha Jugo Media ambao wametutembelea siku hii ya leo. Tunafurahi sana kuwaona na pia tunawashukuru sana ambavyo wanafanya kazi ya kuinjilisha kwa njia mbalimbali. Na hii tulipo hapa sasa ni parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Kirumba. Parokia yetu ipo hapa barabarani katika maeneo ambayo naona magari yanapita mara nyingi, lakini parokia hii iko katika Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Parokia yetu inahudumiwa na mapadre wawili, ambapo paroko wetu ni Padre Francis Mtema, lakini pia ambaye yeye ni mkurugenzi wa mito wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Paroko msaidizi wetu anaitwa Padre Canisius Milango ya Batemi. Basi na mapadre wengine ambao wanakuja kutoa huduma hapa katika kanisa letu. Basi kwa ufupi tuweze kuonyesha mazingira yetu ya parokia yetu na mengine ambayo yataweza kupendeza machoni pa Bwana. Hapa tunaingia katika geti la kanisa, ambapo hapa kuna ni sehemu ambapo kuna usalama, kuna ofisi ya mlinzi hapa ambaye pia yupo anaonekana. Basi ukija hapa lazima utauliza kila kitu ambacho kinahitajika, mlinzi ataweza kukueleza na kukuonyesha sehemu ambapo unahitaji kama utakuwa ufahamu vizuri. Basi hiyo ndio ofisi ya mlinzi, na hili eneo ni eneo la wazi ambapo tuseme ni parking ya magari. Watu wakija kusali magari wanapaki hapa, na ni eneo ambalo unaweza ukafanya shughuli nyingine yoyote ile inayostahili kufanyika katika eneo hili. Basi tunaendelea kuwaonyesha. Hii pia ni chuo cha ufundi ambapo kuna masuala mengi yanafanyika humu, kuna ushonaji, kompyuta, masuala ya kupika. Kwa ujumla mambo ya hotel management yanapatikana kwenye chuo chetu hiki. Lakini kwa juu tunavyoweza kuona kule kwa juu ni sehemu ya ukumbi ambapo watu wanafanyia sherehe mbalimbali, na kama tukiona hivyo naona kwamba pamepambwa, na maana kuna sherehe inafanyika humu au mambo mengine ya kiparokia yanavyohitajika kufanyika katika sehemu hiyo. Tukija upande kidogo hapa, hii ni ofisi ya vijana, imeandikwa Chamber of Viwawa. Wamejengewa ofisi yao hapa, nao ni ofisi yao kusudi basi utume wao uweze kukua na kuendelea na waweze kuratibu mambo yao vizuri. Lakini pia katika eneo hili tunaweza tukaona kuna mabomba hapa ya kunawa. Ilipoingia COVID-19 basi parokia tuliweza kutengeneza mazingira mazuri ambayo watu waweze kunawa, na wanaweza pia tukaona kwamba maji yanavyofunguliwa wanaweza kusimama zaidi ya watu 20 hapa na wakanawa mikono wakajisafisha ili waweze kuwa safi kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Wakisimama mtu hapa na mwingine hapa na mwingine pale, kuna matundu zaidi ya 20 ambavyo watu wakifika hapa na kunawa, basi wanaingia kanisani wakiwa bila hofu. Basi tunapoelekea, tunaelekea kanisani. Huu ni mlango pia ambapo ni wa kupita watu kuingia kanisani, waumini. Tunaita mlango wa wanaume kwa sababu wanapenda sana kupita eneo hili la huku. Basi tunaingia kanisani ambapo ni nyumba ya Mungu, nyumba ya sala. Tunaweza kuona kanisa letu Ni la gorofa, tuseme likaa kama mviringo fulani. Hapa wanakaa waumini. Hiyo altare tunaona kuna msalaba mkubwa sana, ambapo msalaba huu ni mkubwa, ambapo Tanzania nzima hakuna msalaba kama huu, pamoja na nchi nyingine. Ni msalaba mkubwa sana ambao uko katika parokia yetu ndani ya kanisa hili. Hiyo tunaona ni altare. Hapa sehemu hii, hizi benchi hizi hapa wanakaa wanakwaya, hiyo sehemu ya kinanda na mazingira mengine kuna sanamu za Mama Bikira Maria, familia takatifu, Maria, Yosefu na Yesu, basi inaonekana pale. Lakini pia pale ni tabernakulo, na kule juu kuna watu wanakaa. Ni sehemu kubwa sana, sehemu tunaita gorofani, inachukua watu wengi. Kwa upande wa huku ukiwa kule unaweza kuiona tu vizuri, ambapo watu wakijaa humu basi na wengine wana uwezo wa kupanda kupitia kwenye ngazi zilizoko upande huu wa kulia na kushoto ili waingie kule gorofani, na ni sehemu ambayo wakiingia kule wanaweza kuona kinachoendelea kupitia eneo hilo. Basi hii ndio mazingira yetu ya kanisa. Tunaweza tukaendelea pia na mazingira mengine ili tuweze kuona parokia ya Kirumba na mazingira yake. Hapa tunapoelekea, tunaelekea katika nyumba za mapadre zilipo ofisi ya halmashauri ya walei parokia, ofisi ya makatekista na sehemu nyingine ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu kusali, tutaweza kuziona kwa sasa. Basi hii ni ofisi ya halmashauri ya walei parokia, lakini pia hiyo ni ofisi ya makatekista, na makatekista wanaendelea na kazi yao ya utume. Tunawashukuru sana. Na tunakoelekea sasa, tunaelekea kwenye nyumba ya mapadre, na eneo la huku ni la nje, lakini pia eneo hili huwa linaadhimishwa maadhimisho ya misa takatifu. Eneo hili unaloliona ni jukwaa ambapo maadhimisho ya upadrisho huwa yanafanyika eneo hili kwa nje. Altari inakaa huku, mapadri wanakaa huku na waumini wanakaa eneo la huku. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ambayo inachukua watu wengi. Kwa hiyo maadhimisho makubwa huwa yanafanyika katika eneo hili. Kule ni shule ya chekechea tunayoiona. Hapa ni ofisi za uchapishaji, lakini huku ni store na jiko, lakini hii ndio nyumba ya mapadri wanapoishi. Ukipita hapa unapanda ngazi unaingia huko kwenye ofisi ya paroko, eneo yuko hapa. Ofisi ya paroko msaidizi inaelekea kule chumba kinachofuata. Lakini pia tuna ofisi nyingine ambazo ni ofisi za uratibishaji. Kama tunavyoona, hii ofisi ya uratibishaji wanahusika kuratibu mambo mbalimbali ya parokia yetu. Kuna kazi nyingi sana zinafanyika tu humu, basi na mambo mengine ambayo yanajumulishwa humu, bahasha, zaka na vitu vingine kama hivyo. Basi tuendelee kuona mazingira ya parokia yetu jinsi yalivyo. Hii pia ni sehemu ya ukumbi, kwa ndani kuna ukumbi ambapo huwa mapadi wanakusanyika pia kupumzika. Lakini sasa zaidi tuingie huku tuweze kuona mazingira mengine ambayo watu wanakuja kufanya ibada zao za utulivu ili waweze kumshukuru Mungu, kumuomba Mungu katika mambo yao mbalimbali. Karibu tuangalie mazingira yetu. Hili eneo tunapita hapa, tunaenda kuteremka kule chini kama ambavyo mtaweza kuona. Hii milango pia inapitia huku, kuna sehemu nyingine kuna watu wanakaa huku, nyumba ya kutunzia mizigo kwa wanaokuja kusali na kutafakari, wanakuja wanakaa huku. Hapa tunateremka Kwa ajili ya kuona mazingira ambayo ukitaka kuwa na tafakari nzuri ya moyo unaweza ukaja ili eneo ambalo kweli ukikaa unahisi unaongea kweli na Mungu na matatizo yako mbalimbali, watakatifu mbalimbali. Basi ndugu watazamaji, tunaendelea kuangalia mazingira ya parokia yetu tukiwa na wenzetu wanaochukua picha hizi Jugo Media, ambao pia kwa kweli kwa namna yao tunawashukuru sana kwa sababu wanaendelea kumtangaza Mungu kwa njia hii, ambapo watu tunapotizama makanisa yetu basi tunahisi pia kuona vitu mbalimbali na kutafakari mambo mengi ndani ya mioyo yetu. Basi ile eneo tulipo ni eneo la tafakari. Tunaweza kuona kabisa kwamba kuna sanamu za watakatifu wengi. Tukiona hapa kuna sanamu ya Mtakatifu Yosefu, kuna Bikira Maria hapa, lakini kuna msalaba pia hapo. Na katika eneo hili mtu anaweza akaja akafanya ibada yake tu fupi hapa kwa tafakari, akaweza kukaa na kumwomba Mungu na kumshukuru na mambo mengine yote ambayo yanamhusu katika moyo wake. Lakini hapa pia tunaona kuna sanamu ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney, mwombezi wa mapadre, imewekwa vizuri kabisa pale. Basi kwa namna nyingine ambayo unaweza kuja kumuomba mtakatifu huyu na akaweza kukuombea kwa Mungu katika mahitaji yako mbalimbali. Tunaposogea hapa kuna sanamu ya Mtakatifu Joakim, baba mzazi wa Bikira Maria, imewekwa hapa. Ni sanamu kubwa kabisa ambayo hata ukisimama mtu inakuzidi kichwani. Kwa hiyo kwa maombezi ya mtakatifu huyu tunaweza kumuomba na tukaja tukafanya tafakari kubwa hapa, basi Mungu akaweza kutusikiliza kupitia mtakatifu huyu. Tunaposogea hapa pia kuna Mtakatifu Ana, mama wa mzazi wa Bikira Maria, aliyemzaa Bikira Maria. Basi na yenyewe iko hapa, na yenyewe ni sanamu kubwa kabisa. Tunaweza kuona kwamba sanamu hii inatukumbusha kwamba kweli huyu ndiye mzazi wa Bikira Maria. Unapoiona unahisi kitu ndani ya moyo wako na kukuvuta kumbukumbu. Tunapoendelea pia hapa kuna sanamu ya Mtakatifu Rita. Mtakatifu huyu ni mtakatifu ambaye kweli amefanya makubwa, na tunapomuomba kweli maombi yako yanatimizika. Kwa hiyo eneo hili unapokuja huku unasali, unafanya tafakari, na ni eneo tulivu kabisa na liko chini. Kwa hiyo tunaendelea pia kuona mazingira mengine ya sanamu hizi ambazo zimewekwa katika eneo hili ya tafakari. Kwa hiyo pia hapa tunaona kwamba ni picha ya moyo mtakatifu wa Yesu. Unaiona kabisa kwamba unapokuja hapa tunaomba toba, tunaomba kuhurumiwa, unapiga magoti, unasali kwa maombi yako unayoweza kuona kwamba yanakidhi moyo wako. Lakini pia hapa kuna eneo ambalo sasa ni njia ya msalaba, tumeweka vituo vya njia ya msalaba. Lakini pia kabla ya hapo kuna sanamu nyingine ya Mtakatifu Pio ambaye alikuwa ni padre, inayoonekana kabisa kule juu. Unaiona kabisa imekaa sehemu nzuri sana. Anaonekana huyu ni Padre Pio kwa mtakatifu na mfanya miujiza mikubwa. Basi kwa kusoma maandiko yake tunatambua kabisa. Sasa hii eneo limewekwa maalum kwa ajili pia ya kufanya kusali njia ya msalaba. Tunaweza kuona vituo vimewekwa hapa. Kuna kituo hiki, kuna kituo hiki, kuna kituo kile kule. Vituo vyote 14 viko katika eneo hili. Na eneo kubwa jingine ni hilo kule juu ambapo kumewekwa picha ya Yesu. Picha kubwa sana imechorwa pale, ambapo sasa tunaweza kuona ni tuseme kwamba ni katikati sasa hapa. Kuna watakatifu, kuna Yesu amefufuka sasa, anatuonyesha baada ya njia ya msalaba, baada ya kufa kwake, basi alitupa tumaini la ufufuko, naye anatuonyesha kwamba amefufuka. Tunapoingia hapa tunaona Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu, jinsi ambavyo alimkanyaga kichwa shetani ili asiweze tena kuleta masumbufu mengi ambayo alikuwa analeta. Kwa hiyo sasa katika eneo hili kuna maeneo mengine ambayo bado tutazidi kuweka sanamu za watakatifu mbalimbali ili watu wanapokuja wafanye tafakari zao vizuri. Njia hivi vituo vya njia ya msalaba vinaendelea. Tunaona kabisa Yesu anabeba msalaba, anakutana pia na Veronika hapa.
Anaanguka hapa kwenye msalaba wake, na eneo jingine anakutana pia na wakumsaidia pia msalaba. Kwa hiyo tunaweza kuona hili ni eneo ambalo linatengeneza tafakari kubwa sana. Unapokuja hapa unatafakari, unasali sala zako, na kama unakaa sehemu hii kuna makochi yamewekwa, basi eneo hili liko katika mazingira kama hayo, na kama unavyolisikia hata ni hali ya utulivu kabisa. Kuna upepo mzuri na litaendelea kuboreshwa. Ni sehemu ya hija, tuseme ni sehemu ya hija ambapo tutakuja kuweka pia picha nyingi sana za watakatifu. Kwa hiyo kila mtu anapokuja hapa anasali kwa mtakatifu wake, akimuomba, akileta maombi yake, akileta shida zake, au kumshukuru Mungu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo haya yote basi tunawashukuru, tunamshukuru pia Padre Francis Mtema kwa jitihada zake kutengeneza eneo hili la watu kuja kutafakari Mungu kwa matendo yake makuu. Basi tunapoendelea kuwapa matangazo haya, tunaendelea kuwashukuru pia Jugo Media ambao wanarusha matangazo haya moja kwa moja ili watu waweze kuona matakatifu ya Mungu. Lakini hii sehemu tunaona kwamba kuna picha ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyu ambaye kweli ndiye anayetupa mapaji yake yale tunayoyatumia, mapaji ya Roho Mtakatifu saba. Namuona kabisa kwamba naye amekaa katika hali ya kutusikiliza. Basi mambo yote yako katika mazingira kama haya, tunaendelea kuyaboresha, na karibuni tuje tusali, tufanye hija katika parokia yetu, na imani Mungu atatujaza baraka nyingi, maombi yetu yatajibiwa, na tutaendelea kumtukuza Mungu bila kujibakiza na kuona matendo yake makuu.